Sasa Mheshimiwa Waziri, nimesema huu mkoa ni mwingine, nitaingia mwenyewe vitani nikiona mtu anamnyanyasa diwani au meya au kumzuia mbunge kufanya kazi yake. Sitaki watu wachanganywe, wanawatia hofu. Unakuta madiwani hata yaani unamkuta meya mwenye halmashauri yake hata hajiamini. Hilo mimi nimesema hapana. Na nimekaa na madiwani, Mheshimiwa Waziri, kwa maelekezo mliotupa TAMISEMI, tumekaa na madiwani wenye viti hapo Monduli, tumekutana na Arusha DC, tumekutana na Arusha Meru, tumekutana na jiji kuhakikisha kwamba tunawaambia jukumu mlilopewa ni kuwawakilisha wananchi. Teteeni maslahi ya wananchi. Hawa madiwani wakiwa wakali, halmashauri itanyoka, pesa haitaibiwa. Mheshimiwa Waziri, nilikuja hapa nikakuta bilioni 20 za jiji zinarudishwa serikali kuu, wakati watu hawana matundu ya vyoo, watu hawana madarasa, barabara mbovu, lakini nini? Majungu, ushirikina na siasa za uchwara. Sasa tumeanza kuhakikisha kwamba fedha inayopatikana inakwenda kwenye utekelezaji. Kwa kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri, yale ambayo umeanza kutuelekeza na leo nafunga mkutano wako hapa, tutasikiliza neno kwa neno na kuliweka kwenye utekelezaji.
Dodoma akaenda kusubiria kwenye ile hoteli inaitwa African Dreams. Alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha, Paul Makonda. Paul Makonda. Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo. Paul Makonda ndiye aliyewaongoza wale wauaji. Ndio maana hakujawahi kuwa na uchunguzi, kwa sababu ulikuwa mpango wa serikali ya Rais Magufuli ni uwawe, niache kuwasumbua, niache kumpinga kwenye vita yake ya kiuchumi na kupinga mambo yake na uchafu wake. Sasa niendelee. Mimi na wenzangu katika chama na familia yangu siku zote tumesema, kwa sababu hizi ambazo nimezisema, serikali ya Tanzania haiwezi ikachunguza hili shambulio na haijalichunguza. Uthibitisho wa maneno yetu kwamba serikali inahusika ni kwamba haijajaribu hata kulichunguza, hata kuja kuniuliza ilikuwaje. Wanaogopa, wananiogopa kwa sababu wanajua walihusika. Na huyu wa sasa kwa sababu ni watu wake vile vile, na yeye anashindwa kuchukua hatua. Sasa ndugu zangu, Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Kabla sijazungumza hii ya habari ya Mungu sio Athmani, nisisahau vile vile, kama mnakumbuka, sijawahi kulipwa hata senti moja ya matibabu. Sheria ya Bunge, sheria ya uendeshaji wa Bunge la Tanzania ilitungwa mwaka 2008, inasema mbunge akiugua, serikali inawajibika kumpatia matibabu ndani au nje ya Tanzania, ndani au nje ya nchi. Pamoja na sheria kusema mbunge ana haki ya kutibiwa kwa gharama ya serikali ndani au nje ya serikali ya nchi, mimi sijawahi kupewa senti moja ya serikali kwa ajili ya matibabu makubwa niliyofanyiwa.
Nifanyiwa operesheni 25, mguu wangu mnauona. Serikali haija hata senti moja. Sio wakati wa Magufuli, sio wakati wa huyu mama.